Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Hivi kwa upande wa wanawake wengine, mfano mtu ana mke mwenza anadiriki hata kumwambia mume amwache yule mke mwenziwe, akimwambia kwa nini hana majibu.
Ndio. Hapa kunakuwa kuna sababu.
Kuna sababu ndio hasemi, lakini anajua
Yes. Wakati mwingine mwanamme ana wakati akioa, mke wangu mimi nimeoa lakini bado nakupenda, unanipenda ni kama unanipenda sana, mwache yule. Kwa nini mwache? Kwani mimi nakukosesha nini wewe? Niambie juu unachokosa humu ndani. Sasa inategemea na aina ya mwanamume. Mwanamume strong, kwa sababu kuoa ni ibada. Kama mwenye haki alizo nazo huyo wa mwanzo ndio wa pili ana haki zile zile. Kwa hiyo kwa ufupi uchekeche akili yako, lakini kwa kuambiwa tu na mkeo muache yule ukamwacha, manake hiyo ni adhabu na itakutafuna kuna siku, sababu yawezekana umeambiwa muache, umemwacha, una watoto, watoto wanatangatanga, wanadhalilishwa na wanapata tabu. Dhima na jukumu utalibeba wewe. Unahisi namwogopa mke wangu, mke wangu siwezi, usioe tu mzee baba.
Shughuli kweli kweli. Wanasema hapa ndio wame nini? Bendera uani. Amri kwa bibi. Hawachomoi. Kuna labda kila anayeacha maanake kuwa hapendi.
Hapana, si kila anayeacha kuwa hapendi. Kuna yes, kuna sample fulani ya baadhi ya watu naturally hawajiamini, yani anaishi na, kwa sababu tutazungumza wanaume sana, kwa sababu ndio wanaoacha wao, eh?
Wanasema unga umezidi maji unakuwa.
Wanahisi kwamba mimi naishi na huyu, lakini mwenyewe tu ana feel insecure kama hayuko katika usalama, either kutokana na wanakuwa ni watu wa kutuhumu sana, mkewe kumfikiria fikiria mambo mabaya mabaya sana, au wakati mwingine, na ndio hawa katika watu wanaotundika talaka, au wakati mwingine wao wenyewe tu sensitive, jambo dogo kwa wao linafanya jambo kubwa, jambo dogo tu anaweza kumwacha mtu kati ya chumvi tu, anaweza kumwambia mshoga yule amekwambia usizungumze naye, ndo talaka yako, jambo dogo kabisa. Kwa hiyo anaweza kumbe anaongozwa na hisia zake zaidi kuliko kutumia akili. Na wengi ukimwona mtu anaacha ovyo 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 bila sababu, watu wengi hao wana changamoto za afya ya akili. Narejea, wanaume wanaoacha acha ovyo wana changamoto ya afya ya akili, kwa sababu tabia hiyo haitoishia kuacha wake tu. Mchunguze anaishi vipi na majirani zake, utagundua ovyo. Mchunguze kazini anaishi vipi na watu ovyo. Mchunguze ndugu jamaa na marafiki katika familia, atakuwa haishi na ovyo. Ni tabia yake binafsi. Na katika watu wanaoumia zaidi, kwa sababu kuna grupu mbili la watu wanaacha acha ovyo. Kuna wahasharati, anaoa anaacha, amjue tu mtu yuko vipi, hawala hawaumii sana. Kuna watu wanaacha kwa sababu tu ya hasira na maumivu na nongwa. Hawa ndo wanaumia sana. Huyu anaweza akampa mwanamke talaka tatu, nishakuacha talaka tatu, sawa, eda ishamaliza, nipe karatasi yangu nikaolewe kwengine, hatoi. Sasa wewe hutoi kwa nini ushamwacha?
Na huwezi tena kumrejea.
Naam. Kwa hiyo huyu manake kaacha, lakini bado vipi anapenda. Au anaweza taka mtumia mtu muhalil. Waislamu muhalil tunafahamu, eh?
Yeah.
Na wasiokuwa Waislamu manake mtu umemwacha, akishakupewa talaka tatu manake huwezi kumwoa tena mpaka aolewe na mtu mwingine.
Mhalili.
Yeye ndio atutengeneza mishe mishe hiyo. Au kumtafuta sole mwanamke, chukua pesa hizi, hebu olewa bwana, nisamehe tu, watoto tuwalee, lakini aliacha mwenyewe. Na wengine wanafika mbali zaidi, kisha muacha. Kwa hiyo mama anatafuta mtu mwingine, pengine anapelekwa kazini na kivespa hichi, atakuja yule mume wa zamani. Vipi, mbona unampakia huyu? Simpakie vipi? Kwani mkeo huyu si ushamwacha huyu? Lakini tumezaa pamoja. Sasa mmezaa pamoja, mzigo si ushauacha? Kwa hiyo nakusudia kusema kwamba wako baadhi ya watu wanaacha kwa sababu tu ya emotional disorder.
Shughuli.
Kihisia hawako sawa, lakini bado wanakuwa wanapenda sana. Dalili yao utawajua tu, wanakuwa wanaweka chuki kubwa kwa wanawake walioacha, na hawa wepesi kususia hata huduma za watoto. Naona kule ustawi unamwezi sasa huyu mtu mzigo bado anaotaka, lakini ndo zimemaliza hapa, watoto hatoi huduma. Lengo anahisi akitoa huduma atamnufaisha yule mwanamke. Anataka kwamba nikishakumwacha akae aumie, anifikiri, ateseke, ni na emotional disorder hiyo.
Ateseki kama okay.
Mwalimu Hasani, huu baada ya kufanyika kwa mhadili wakaoana tena, inaweza ikadumisha ndoa yao?
Wapi wapi, Ni tabia.
Mchezo tu.
Yani yeye mwenyewe yule mume awe tayari kupata counseling, aelekezwe. Na ubaya wa watu hao wanakuwa wajuaji.
Huyo ukimpa aya za dini atakwambia mimi najua dini kuliko wewe. Wajuaje kabisa? We mtoto mdogo utaniambia nini wewe? We humjui. Kwa sababu ndo nakwambia they are mental disorder. Kiakili wanakuwa hawako sawa. Na nikisema kiakili si wagonjwa wa akili tahira, manake ndo ile kama ni personality disorder. Wengi hao wanakuwa ni wana ile changamoto ya paranoid personality disorder. Tushawahi kufafanua huko nyuma, eh? Na madude mengine ya kiajabu kina maborderline, mabipolar, tushawahi kufafanua huko nyuma. Wengi wao wana changamoto za afya, lakini ndo tunarejea kule kule. Wako wale tunasema egosyntonic na ego dyssyntonic. Egosyntonic unamwambia una tatizo, mimi niko sawa tu, labda wewe ndio mwingine, mimi mbona unafanya mambo yangu sawa. Lakini ego dyssyntonic unamwambia una tatizo kweli, nifanye nini sasa maalim ili nijirekebishe? Hakadha. Naam.
Kuna tuangalie hawa wanaume, kuna wanaume maalum ambao wanaopenda kuacha.
Yes, wanaume tumetofautiana. Personality zetu zimetofautiana, tunaita personality trait, tumetofautiana. Wako wanaume wao wanajua kuoa tu, kuacha utaenda mwenyewe kwa kazi kuitafuta talaka.
Hawajui.
Never ever. Hawaachi. Anaweza kuwa hana huduma, anaweza kuwa hana, lakini ismu ya kitu kuacha watu hao ni no. Wapo hao. Na wengi wao wanajua kwamba na walopata watoto, wanajua kwamba huyu namwacha simu, watoto wangu watapata tabu, hana huduma, lakini anajua madhali wako na mama yao, nimepata kida gani, hawaachi kiurahisi. Wapo hao. Wako sample nyingine wale emotional disorder, hawa wanaongoza na hawaachi voluntarily kwa kutaka kwamba nakupa talaka. Mara nyingi talaka zao zinakuwa kwa kutundika. Umeelewa vizuri eh? Lakini wako wengine wanaoa wake kwa kupewa na wazee wao. Sasa utaanzaje kumwacha mke huyu? Unaweza ukakosa radhi hivi hivi.
Si hanifai.
Kwa hakufai wewe, utapewa mikwala mizito shekhe. Kwa hiyo huyu kuachika inakuwa shida. Lakini wako wengine ismu ya neno kuacha ukimtajia talaka,
Kwa hiyo wazee wasiwatafutie watoto wao wake wa kuoa.
ni mapendekezo yao tu. Kwani mimi nikikwambia nimetafutiwa utaamini?
Tuendelee.
Sijatafutiwa bana. Tayari eh? Kwa hiyo wako ambao wengine hao wakishaingia, achana na wale ambao wakorofi hachi. Naweza kuwa mkorofi lakini hachi. Wako ambao toka anazaliwa hakumbuki baba yake kumpa talaka mama yake, hakumbuki familia yake kuachana na mtu. Ismu ya neno kuacha yeye halijui. Na mara nyingi hao wanakuwa wako waaminifu. Lakini kuna wazee fulani hao, sikiliza vizuri hao, mara nyingi hao wanakuwa na changamoto ile obsessive compulsive personal disorder. Ni watu wa wasiwasi wasiwasi. Hawa wana umakini uliopindukia Mwenyezi Mungu alivyowajalia. Na wala si michipuko sana. Ni wavumilivu, mambo yao hawasemi, wanakaa nayo moyoni moyoni moyoni. Lakini sasa hata kuoa wanachelewa kuoa hawa. Lakini akikupa chuma kimoja tu, akikuacha talaka moja tu, don't think kwamba kuna siku atarejea.
Imetoka hiyo.
Never ever. Na anaweza asioe tena katika maisha yake. Ni watu ambao majeraha yao wanakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo wapo sample kama hizo.
Kwa upande wa pili, kwa wale wanawake mwingine na wao vile vile unakuta ameachika lakini hahitaji tena kuolewa.
Ndio. Yes, kwa sababu either ni trauma hiyo, eh? Trauma maana yake ni past experience. Mambo yaliyopita yale, lakini yamemletea madhara sana. Inawezekana ndo mume wa mwanzo, lakini alikumbana na mambo ambayo asiyoyatarajia. Na pengine swala lile lile lilimkuta mama yake, swala lile lile lilimkuta shoga yake. Ana lose confidence kwa wanaume wote, anapoteza imani, na huyu atasema mimi sitaki
Kuolewa.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.